Ndugu zangu, mimi kwa majina naitwa Isaya Lepose Laiza na ni raia wa kawaida kabisa wa Mtanzania. Nimeona tamko la jeshi la polisi, yani kupitia presi ya ndugu Muliro. Nimeona vile vile pia leo tamko la jeshi letu la wananchi wa Tanzania, wamesema amani iko shwari. Sijajua wao wamefitafsiri vipi. Wamesema pia kuna watu wanaohusisha jeshi na siasa. Mimi sijajua nani anayehusisha jeshi na siasa. Kwa hiyo hayo mimi siwezi kujibu. Huenda yeyote yule, huenda ni Samia au ni nani aliyehusisha jeshi na siasa, mimi sijui, siwezi kufahamu. Lakini mimi juzi nimeongea nikasema tarehe 29 ni siku ya kufahamu jeshi la Tanzania kama ni jeshi bado la wananchi wa Tanzania au ni jeshi la genge kidogo lenye hela. Ndio siku nzuri sahihi ya kufahamu jeshi letu. Hakuna siku nyingine ambayo tutafahamu jeshi letu katika uwajibikaji wa wananchi kama tarehe 29. Lakini vile vile tuliposikiliza tamko la jeshi, sikusikia mimi wakisema kwamba tumesikitishwa na utekaji unaoendelea nchini. Hawakusikitishwa na hilo kabisa, wala hawakugusia habari. Wamesema jeshi la polisi wanafanya kazi vizuri kabisa, vizuri kabisa. Sasa ndugu zangu, mimi nafikiri mnaangalia nyewe, mnaangalia joining au ile muunganiko wa jeshi letu, mnaangalia jeshi la wananchi wa Tanzania wanapongeza polisi walioshindwa kazi yao. Lakini vile vile ukiangalia tume ya haki za binadamu chini ya jaji aliyoteuliwa na Samia, yeye ndugu zangu, imesema kwamba tunashutushwa na hali inayoendelea hivi nchini. Jeshi wao wametoka wamesema jeshi la polisi linafanya kazi nzuri kwa mujibu wa sheria, sijui na nini na nini. Mimi nadhani ninyi jeshi na polisi mlipewa bunduki na mamlaka, lakini nyinyi bado ni binadamu, mtakufa kama sisi tunavyokufa. Msifikiri kwa sababu wewe umeitwa jeshi basi wewe ni nusu Mungu. No. Usifikiri kwa sababu wewe umeitwa polisi ni nusu Mungu au ni Mungu kabisa. No. Hizo bunduki mnazo tu kwa sababu mamlaka iliyowapa, na hizo vifaa sijui na nini na nini. Tunaomba tafadhali, acheni bidhaa, acheni kutudhihaki sisi wa Tanzania. Wacheni kutukejeli. Watu wametekwa zaidi ya ngapi? Kama basi polisi hawahusiki na hili jambo, kwa nini wasifanye kazi ya investigation na kuwakamata wanaohusika? Na wao ndio wanatakiwa wafanye hivyo kwa mujibu wa sheria. Halafu jeshi la wananchi wanakuja kupongeza polisi tena leo, kweli serious? Lakini swala lingine la msingi niseme, naomba niwaambie ndugu zetu jeshi la wananchi wa Tanzania, kuna mtu alishawahi kuongea akasema kama kuna mtu anadhani anaweza kukaa mtandaoni na kutukana viongozi kwenye kupitia kisimu chake, polisi tukiwapoteza msiwatafute hawa. Kinachoendelea nchini kwetu sasa hivi inaonekana kabisa dalili hizo za yule bwana, oda ya yule bwana ndio inafanyiwa kazi na polisi, ambaye pia amewahi kukemewa na katibu wa CCM, katibu mkuu wa CCM ambaye ni mgombea mwenza sasa hivi wa Samia, ndugu Nchimbi. Huyu mtu aliyosema hivi na dalili hizo zinaonekana, kwa nini asiwe mtu wa kwanza kuhojiwa na polisi? Jamani, hii vitu sijui nyewe mnaelewa hizi vitu katika muktadha gani, lakini mimi dhamira yangu na moyo wangu yote kama mzalendo wa taifa lake linanituma kwamba huyu mtu kuna namna fulani atasaidia polisi kwamba yeye anapopotezaga watu, kwa sababu mwenendo yake yote na matamko yake imeonyesha kwamba yeye ana mamlaka ya kupoteza watu. Wanapotezaga wakipeleka wapi? Na ana nguvu gani kiasi hicho ya kutamka ndani ya nchi yenye vyombo vya ulinzi na usalama na asikamatwe wala asiwajue? Hii mazoea tumeichukia sasa, tumeichukia kabisa kabisa kabisa. Tunaomba polisi, acheni kutudharau. Mimi sasa hivi nimeongea hivi, Mapolisi wanapiga simu tangu mimi nianze kuongea hivi, na situkani, sikashifu kiongozi yoyote, polisi, OCD, sijui nani, wote wanaanza kupiga simu kwamba uripoti kituo cha polisi. Hii maongezi wangu ndio ina hatari au ni ile ya yule bwana? Lakini kitu kingine, kuna mtu ameongea akiwa na dhamana ya umma, akiwa mkuu wa wilaya. Yule bwana anasema si 2020 hakuna diwani aliyoshinda au aliyopiga kampeni, mnajua tulifanya nini nini. Na akasema yeye ni mjasiri zaidi na si muoga. Wanajua kilichofanyika, walipoteza watu sana huko, mnajua tulichokifanya huko kwenye mapori mapori huko. Anasema yeye kwamba mnajua, anawaambia wenzake kwamba mnajua kilichofanyika kwenye mapori mapori. Sasa ndugu zangu, mimi niseme tu, huyu mtu anayesema kwamba mnajua kilichofanyika kwenye mapori, na mimi ninayesema kwamba polisi waajibike kwa mujibu wa sheria kutafuta watu wanaoteka watu, nani amesema kauli ambayo anapaswa kuchunguzwa? Nani amesema? Mimi nadhani kabisa polisi mnaweza kufanya mnavyotaka kwa sababu mnaamua kujigeuza kuwa Mungu. Lakini kumbukeni kina Nelson Mandela, makaburu waliua sana, waliteka sana, lakini haki ilikuja kusimama. Huenda sisi tunaoongea leo tukawawa, tukatekwa, tukapotezwa, lakini hautaweza kunyamasisha sauti ya haki. Taasisi za dini zimeshasema, taasisi za kiraia zimeshasema, wananchi wameshapiga kelele. Mnaziba masikio kweli kwa sababu ya kulinda madaraka tu. Ndugu zangu, mimi nimesema tarehe 29 ni siku muhimu kwetu wananchi wa Tanzania kuthibitisha uzalendo wa jeshi letu na utu wa jeshi letu kwa wananchi wao, ambayo ndio wamepewa dhamana ya kulinda mipaka ya nchi na usalama wa wananchi wa Tanzania. Mimi nasema tunawajibika kupitia, kama wananchi, tunawajibika kupitia uzalendo wa taifa letu, na tuko tayari kuwatii wote waliopewa mamlaka ya kisheria, wakiwa wanatimiza wajibu wao wa kisheria bila kuingilia haki zetu za kibinadamu ambayo tunapaswa kuishi. Actually, haki ya kuishi ni haki ya kibinadamu, ni haki ambayo ni siwezi kupewa na mtu bali ni Mungu tu. Sasa mimi nasema kama jeshi letu linahitaji kufanya lolote tarehe 29, wafanye tu. Sisi hatutajali. Huenda ni siku yetu imefika, kwamba siku hiyo sasa ndio ilifika kwamba tufe, ni sawa. Hatutajali kwamba tutakufa katika mazingira gani, lakini ukweli ni kwamba Tanzania lazima siku hiyo tuikomboe. Mnajua kabisa bendera yetu hata sasa hivi hawa wanaojiita viongozi wao ambao wanasema kwamba wao viongozi wa kisiasa hawajibiki kama bendera yetu inavyopresent taifa lake. Ukisema madini ambaye bendera yetu inatambulisha madini yaliyopo ndani ya nchi na kuonyesha kwamba Watanzania wao ni wanufaika wa kwanza, wanaonufaika ni watu wa nje. Bahari ambayo pia yako kwenye bahari yetu, wanaonufaika ni watu wa nje. Ardhi nzuri ambayo iko kwenye bendera yetu, Loliondo na Ngorongoro wanapewa wawekezaji wengine. Kwa hiyo sisi tunakuwa kwenye mateso kwenye taifa letu, ndugu zangu. Na pia nyeusi ambayo ndio rangi inayonitambulisha mimi kama Mwafrika, kama Mtanzania, pia uhai wetu umeanza kuingiliwa. Sasa tunanyamazaje?
Haiwezekani na itawezekana leo.